Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Abdallah Kilima, mara baada ya gazeti moja kuchapisha taarifa kuwa Watanzania wateswa nchini Omani. Balozi Kilima alisema taarifa hiyo iliyoambatana na picha ya Mheshimiwa Waziri Augustino Mahiga amesema sio za kweli na wala Mheshimiwa Waziri hakuwahi kuzungumza na waandishi wa habari wa makala hayo.
Lakini zipo some extreme cases kwamba inatokea swala la unyanyasaji, kwamba aidha kumetokea argument kati ya bosi na mfanyakazi, last resort bosi akanyanyua mkono akamtandika mfanyakazi na vitu kama hivyo. Lakini hizo kesi zipo, lakini pia zinakuwa dealt kisheria kwamba yule mtu atakapopata nafasi then atawasilisha taarifa zake ubalozini, then ubalozi unahusika utamwita yule bosi, kama akikataa kuja then atawasilishwa katika mamlaka zinazohusika.
Aidha, Balozi Kilima ametoa wito kwa Watanzania kuwa makini pale ambapo wanapata fursa kwenda kufanya kazi nje ya nchi, kwamba kuhakikisha wanakamilisha taratibu zote za ajira ili kuepusha changamoto. Juma Manga, ZBC, Dar es Salaam.